Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi sana wamesema, shekhe, hivi Halbadiri inasomwa vipi? Watu wengi sana wanasema, shekhe, hivi Halbadiri inasomwaje? Je, na vitabu vya Halbadiri vipo vilivyokuwa vizuri? Sasa leo nimekuja mbele yenu kufumua na kuweka wazi elimu hii ya Halbadir. Ukisikia Halbadiri maana yake ni Ahlul Badri. Ahlul Badri ni watu, ni masahaba wakubwa sana ambao walipigana vita vya Badri, ndio maana ikaitwa Ahlul Badri. Kiswahili sisi tunasema Halbadiri. Hii kisomo inavyotakiwa sasa, shekhe, unaweza ukaua kama umeibiwa kitu chako chochote chenye thamani, unataka kitu kile kirudi, au unataka yule aliyeiba ajulikane na apate maradhi au afe, basi utasoma kisomo cha Halbadiri. Lakini pia kama kuna watu wabaya, watu wachawi, wanga, watu wabaya, mahasidi wanakusumbua katika maisha yako, wanasababisha vitu vyako visende, marubuto, umefungwa we, basi ukisoma Albadiri utasambaratisha watu wote wabaya, watu wote mahasidi, wanga wote, wachawi wote, kila kilichokuwa kibaya kwako basi kitasambaratika, na kama ni marubuto wa mtu aliyefungwa basi utafunguka insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Albadiri inasoma na kuna utaratibu wake, lazima patikane mbuzi mmoja na kondoo mmoja, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume wake Muhammad katika Suratul Kauthar, Allah anasema inna a'tainaka al-kauthar, hakika yako Muhammad tumekupa khairi nyingi. Kutokana na hii khairi nyingi tulikupa Muhammad, fasalli li rabbika, omba dua. Salli li manake ud'u rabbuk, ud'u rabbika, muombe dua Mola wako. Kwa fasalli li rabbika, omba dua kwa ajili ya Mola wako, kisha wanhar, chinja unapoomba dua. Kwa maana ahl Badiri tunatakiwa tuchinje unaposoma kisomo kama hichi. Kisha ukichinja tu na ukisoma dua hii, inna shani'aka huwal abtar, mambo yako yote yatanyoka, mambo yako yote yatafunguka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Albadiri inatakiwa isomwe kwa mtu ambaye marbutwa, kafungwa, mtu ambaye anaandamwa na watu wabaya, mtu ambaye anaandamwa na majini, mtu ambaye anaandamwa na mashetani na ashahangaika sana, lakini bado Allah subhanahu wa ta'ala hajamfungua. Kwa insha Allah, nenda kasome kisomo hichi cha Albadiri, na ikiwa huwezi basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, nitakuja kukusomea mimi au nitakusomea mimi huku huku nilipo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisomo kizito sana hichi. Inshallah lazima patikane mbuzi mmoja na kondoo mmoja, kisha tunafanya kisomo chetu kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kitabu gani sasa utatumia kwenye kusoma Albadiri? Kitabu hichi hapa, hichi ni kitabu cha Albadiri. Kile nilikuwa chini mwanzo ni kitabu cha Yasini, Yasini al-Hilaki, lakini hii ni Albadiri. Kile tofauti na hichi kitabu kingine cha Albadiri. Ukisoma kitabu hichi na ukafuata utaratibu sawa ambao umeelekezwa, basi insha Allah Albadiri hii hairudi, lazima mpate yule mtu uliomkusudia. Na ubaya wowote ambao umefanyiwa, basi lazima usome kitabu hichi. Kitabu hichi ndio hicho kitabu cha Albadiri. Sasa viko viwili, kipo kidogo, lakini pia kuna hichi kikubwa. Sasa hichi ni kikubwa, na ukihitaji kufanya mwenyewe basi unaweza ukajifanyia, lakini sasa masharti utakuwa huyajui. Bora mtafute mtu anayejua akufanyie kisomo kikubwa kama wewe na familia yako, ili ule ubaya wa wabaya usikupate, mahasidi wako wote uangamize. Lakini kama ukihitaji nikufanyie mimi, Namba zangu za WhatsApp zapo, nenda kufanyia kisomo cha Albadri kikubwa sana, uangamize kila kitu kibaya katika maisha yako, kisha na kufunga, na kisha kufunga kidika kwa dua na dawa, hutopata chochote changamoto katika maisha yako. Muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie upate klipu hii, kisha ifanyie kazi. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Lakini pia ukihitaji kufanyiwa kisomo cha aina yoyote, hata ya Albadri naweza nikakufanyia mimi na mambo yako yakienda vizuri insha Allah. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Lakini namba zangu za WhatsApp hizo hapo, chukua ili tupate kuwasiliana. Ukiwa nchi yoyote ile, basi nitakufanyia kisomo hicho kikubwa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo, kama shekhe, naomba uniunge katika grupu langu la WhatsApp ili uzidi kupata faida kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Albadri inasoma hivyo. Mwenyezi Mungu atufanyie pesi, na namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.